Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waligani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri tu ambayo nachukua nafasi hii kukuambia pole kwa majukumu, pole kwa mihangaiko. Karibu sana katika sehemu ya magazetini asubuhi, tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania leo, ikiwa ni tarehe ya 3 ya mwezi wa 10 2018. Mikononi mwangu nitaanza kulikamata gazeti Tanzania Fikra Yakinifu, na hii ni kwa ajili yako. Gazeti hili ukurasa wa mwanzo limechapishwa na taarifa isemayo madudu mtihani darasa la 7, matokeo halmashauri ya Chemba yafutwa baada ya uongozi wa wilaya kushiriki kuiba mitihani kuwaonyesha wanafunzi. Shule nyingine 8 za Dar es Salaam, Mwanza, Kondoa zafutiwa matokeo, walimu wao wamiliki wa shule kikangoni. Twendako naona ukakasi kasi ya uteuzi utumbuaji. Alafu iko habari nasema mke wa Donald Trump atua Afrika, kigogo mwendo kasi wenzake wasota rumande. Polisi wazungumzia matukio ya watoto kutekwa. Hilo ni gazeti Tanzania Fikra Yakinifu Jumatano ya leo kwenye ukurasa wa 4 kuna hiyo taarifa. Gazeti hili ukurasa wake wa mwisho kuna taarifa isemayo Zahera, nilitumia siku 2 kuizuia Simba. Kim Kardashian Kanye watofautiana. Habari picha hapa anaonekana kocha mkuu wa Dar es Salaam Young African kama anavyoonekana hapo. Gazeti Jamvi la Habari ukurasa wa mwanzo linaandika Msigwa ashikwa pabaya Iringa, kasi ya RC Hapi ya mtia hofu, wivu wa Mtesa ataka ashirikishwe kuwashughulikia ya kung'olewa ubunge 2020, wazembe asema RC Hapi anapata sifa peke yake. Alafu habari nyingine nasema UVCCM Songwe yahamasisha vijana kujiunga NSSF, NHIF. Habari picha hapa anaonekana mbunge wa pale Iringa mjini Peter Msigwa kupitia Chadema, kadhalika yuko Ally Hapi mkuu wa mkoa wa Iringa. Bandari Mtwara, Tanga na Bagamoyo Super. TPA yaweka wazi mikakati ya kuiboresha, yainua kuzifanya kuwa bandari kubwa kuhudumia makampuni ya utafiti wa mafuta, gesi na bomba la Hoima. Gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mwisho linaandika Dkt. Mwakyembe atoa agizo michezo shuleni, Lulu hafurahia pete ya uchumba, TFF hakuna mechi iliyosogezwa mbele, Mourinho awageuzia kibano wachezaji. Gazeti Nipashe ukurasa wa mwanzo linaandika kufuru udanganyifu mitihani darasa la 7, mtandao wa WhatsApp watumika, wilaya nzima yafutiwa matokeo, shule maarufu ya hazina imo. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Bosi TAKUKURU awatangazia kiama wanaodanganya, alafu naibu waziri ashtukia ufisadi mradi wa soko. Matukio ya utekaji watoto ya tikisa Yanga mbao mjue sisi si Simba. Habari kwa kina ukurasa wa 32 gazeti hili la Nipashe. JPM atoa milioni 20 ujenzi wa ofisi ya soko la Feri. Unaweza kukamata nakala yako ya gazeti hili kwa ajili ya kujisomea. Gazeti hili ukurasa wake wa mwisho linaandika Okwi awaangukia mashabiki Simba. La gazeti mtamu kuliko Aubameyang. Right. Alafu Yanga ambao FC mjue sisi si Simba. Zahera aidi mbinu tofauti kabisa za kuwanyamazisha taifa baada dash dash dash. Gazeti Tanzania Daima mtazamaji linaandika ukata wa kuhamisha ushahidi, SMZ ya kesha kupandisha mwani thamani. Mahakama ya Goma kuifuta kesi ya Aveva Kaburu, wabunge hamahama wafilisi nchi. Serikali yafanya chaguzi za marudio majimbo 11 ndani ya mwaka mmoja, mabilioni yateketea. Alafu lango la mbinguni la fungwa, sisi tunacheza soko mile. Hii bila shaka ni makala. Alafu DC ampigisha magoti mtendaji kata hadharani. Hilo ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Mwisho nasema matokeo la 7 yafekelewa mbali. Habari kwa kina ukurasa wa 5. Michezo na burudani, Mbosso Afunga skendo ya mapenzi Diamond Lian. Alafu mahakama ya Goma kufuta kesi ya Aveva Kaburu. Kumekucha Dar Rotar Marathon 2018. Watanzania watakaong'ara kula shavu Beirut Marathon. TPL kama kawaida. Gazeti Tanzanite linasema huu ndio ukweli kifo cha Alphonce Mawazo, alikuwa mwenyekiti Chadema. Freeman Mbowe adaiwa kujua sababu. NECTA yazifutia matokeo shule 8. Rais JPM atoa milioni 20 kwa wavuvi feri. Gazeti Tanzanite fahari ya Tanzania lina hizo taarifa. Gazeti hili ukurasa wake wa mwisho linaandika mchezaji Serengeti Boys aula Denmark, Zahera ageuka mbogo awalipua waliosababisha kupigwa teke na Simba Taifa. Kakolonya amtaja kiungo wa Simba aliyemnyima pumzi. Alafu gazeti Uhuru linaandika NECTA yafuta matokeo darasa la 7 mikoa mitatu, halmashauri moja, shule zake zote zafutiwa matokeo, waliohusika watajwa, sasa wachukuliwa hatua kali, ni maafisa elimu wilaya, tarafa, kata, walimu wakuu. Mkorogo wa kienyeji wapigwa marufuku, ni mchanganyiko wa maji ya beti unauzwa kwa kutumia vijiko. JPM awapiga jeki wavuvi milioni 20. Kama nakala yako ya gazeti hili la Uhuru unaweza ukajipatia taarifa hizo. Ukurasa wake wa mwisho unaandika DRC ya mngoa Zahera Yanga, mabeki washambuliaji Stars wapewa dose, Mwakyembe ailipua TFF. Sasa itakuwa vipi kama tukamata gazeti moja angalau la michezo na burudani? Sitapendeza ndugu zangu? Jibu pasina shaka litakuwa ni ndio. Gazeti Dimba linaandika Sanchez katika kiza kinene Man United. Ni siri nzito, kocha Yanga atua ofisi za Dimba na kuichambua Simba. Hashtushwa na tukio la ajib, maajabu ya Leicester kuipa ubingwa Yanga. Yanga yaongeza majembe matatu, wawili kutoka nje, mmoja Mtanzania kupiga panga wachezaji 7. Mbelgiji Simba ampa mbinu mpya Kagere. Kichuya Okwi watoa ya moyoni. Taifa Stars na Cape Verde Oktoba 16 uwanja wa Taifa. Habari picha hapa anaonekana atakuwa nani huyu? Shiza Kichuya, si ndio? Alafu na kwa mbali anaonekana Meddie Kagere. Gazeti hili linaandika kwenye ukurasa wa mwisho, kwa maana gazeti Dimba Jumatano leo linaandika Wida, mleteni huyo Joshua sasa, alafu atajuta. Pochettino mtishia Messi, adai wapo vizuri kuichapa Baka. Ni hayo tu ndugu zangu katika sehemu ya magazetini siku hii ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Oktoba 3, 2018. Sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi za magazetini kila siku asubuhi, hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment. Vile vile muhimu zaidi unabofya ile kengele ya notification. Mimi naitwa Gilly Bonny na kutakia siku njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.